Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwendelezo wa darsa zilizopita kuhusiana na maisha na shahada ya Imam Muhammad al-Jawad alayhi salam, tulitanguliza kwa kusema imamu aliupokea uimamu akiwa na umri mdogo sana, chini ya umri wa baligh au chini ya kuingia katika utu uzima. Wengine wakasema ni miaka 8, wengine wakasema ni chini ya miaka 8, lakini almuhimu kwamba imamu ameupokea uimamu kutoka kwa baba yake ambaye kwamba ni Ali bin Musa Ridha akiwa na umri wa chini. Lakini suala la imamu kupokea uimamu katika umri huu ni suala ambalo kwamba limempa imamu changamoto katika umri wote alioishi katika dunia hii, kwa sababu tu ya umri mdogo. Ilizuka tofauti baina ya mashia wa baba yake. Tofauti hii kwamba je, kijana huyu ambaye kwamba yuko chini ya balehe anafaa kurithi uimamu, na ndio huyu kweli amehusiwa kwamba ndiye imamu? Hapo watu wakagawanyika sehemu mbili. Wapo ambao kwamba walisema huyu ni imamu na wapo ambao kwamba walisema huyu sio imamu. Hivi ikawa kuna fitina imeshuka baina, kuna fitina ipo baina ya mashia wenyewe. Na pia suala lake liliingiliwa kati na maulama wengi wakikosoa kwamba huyu sio imamu. Kwa hivyo ilikuwa ni swala ambalo kwamba ni zito na linampa wakati mgumu Imam Muhammad al-Jawad. Lakini tumuulize Imamu Ali ibn Musa Ridha, je, kuna dalili yoyote kwamba mwanao ndio imamu baada yako? Hadithi ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Ali ibn Musa Ridha anasema siku moja amekaa na baadhi ya maswahaba wake, akawa anaashiria akasema hivi: Abu Jaafar wasiyi wa khalifati fi ahli min ba'di, kwamba Abu Jaafar ni huyu ambaye kwamba leo tunamzungumzia shahada yake, ambaye kwamba ni Muhammad al-Jawad alayhi salam. Baba yake hapa ndiye anazungumza akasema kwamba Abu Jaafar ni wasiyi, kwamba ni wasii wangu, kwamba ndiyo mrithi baada ya kuondoka kwangu mimi, na khalifa na kiongozi wangu baada ya kuondoka mimi kwa watu wangu au kwa mashia wangu. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa dalili ya kwamba ilikuwa ndiyo imamu baada ya kufariki ama baada ya kuuawa baba yake, licha ya kwamba alikuwa na umri mdogo. Lakini pia umri mdogo katika masala ya kimungu huwa sio mizani na kipimo wala miiyar, kwa kuwa kuna wapo ambao kwamba walipewa elimu wakiwa watoto wadogo, kuna wengine walipewa elimu wakiwa wana na siku. Mfano katika tukio dogo la kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam, Maryam ambaye kwamba ni mwanamke mtukufu hakuwahi kuonekana akiwa na mwanaume, hakuwahi akionekana akifanya mambo ambayo kwamba sio mazuri, mambo machafu. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni tahara. Lakini alipokuwa amekuja na kijana yule kwa watu wake, walitupa kila aina ya maneno machafu, mpaka ikafikia wakati Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia elimu kijana huyu na akamjalia uwezo wa kuzungumza, akasema qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Hii ni Suratul Maryam aya ya 30. Isa alayhi salam mwenyewe anazungumza kwamba amesema yeye kwamba qala inni, akasema Isa, hakika mimi Abdullahi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitaba, amenipa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu, amenipa kitabu, waja'alani nabiyya, na akanijalia kwamba mimi ni nabii.
Kwa hiyo je, ikiwa Imam Al-Jawad alayhi salam alikuwa na umri wa miaka 8, hapa Isa alikuwa ni mtoto ambaye kwamba ana siku, lakini akaweza kuzungumza na kuthibitisha kwamba mimi ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio kipimo ya kwamba Al-Jawad alayhi salam alikuwa chini ya miaka 15 ikawa ni kikwazo kwamba yeye hawezi kuwa imamu, bali ilikuwa ni masala ya kiungu. Hivyo aliweza kutoka katika kizazi ambacho kwamba ni kitoharifu na kuwa na elimu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Imam Al-Jawad aliweza kuyafanya mengi ya kielimu, lakini katika changamoto ambazo amepitia, dhurufu ilikuwa kali ya kivita na fitina, hivyo ikabidi atumie mawakala katika sehemu tofauti tofauti, ikiwepo katika nchi ya Iran alikuwa na mawakala na nchi zingine ambazo kwamba zilikuwa zimemzunguka. Imam Al-Jawad aliweza kufanya tabligh katika kupitia hawa mawakala, kwa sababu hali na mazingira ilikuwa hayaruhusu imamu kuingia moja kwa moja katika jamii na kuweza kuendeleza neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na dhurufu kuwa ngumu, imamu hakuweza kukata tamaa, bali aliweza kupambana. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba aliweza kupambana nayo ni ile hali ambayo kwamba alikuwa amejengewa kwamba ana umri mdogo, hivyo hawezi kuwa imamu. Hapo ilifikia wakati Maamuni akamtaka kwamba afike katika mji wa Baghdad nchini Iraq, na akaenda akamweka pamoja na maulama ambao kwamba alikuwa amewaandaa mwenyewe. Lakini imamu akaweza kuonesha kwamba mimi siyo imamu wa kubahatisha, bali ni imamu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenichagua. Na alikuwa akiingia katika mabahith ilmia, akaweza kuyaweka wazi mambo ambayo kwamba maulama wa kipindi hicho ilikuwa hawawezi kuyaweka wazi mambo kama hayo. Lakini pia watu ambao kwamba waliweka ishkali katika mashia wake ya kwamba huyu ni imamu au sio imamu, waliweza kumpelekea maswali na ishkalati ambazo kwamba zilipelekwa wakati wa baba yake. Lakini cha kushangaza ni kwamba imamu aliweza kuyajibu kama alivyokuwa akijibu baba yake Ali ibn Musa Ridha, kwamba huu ilikuwa ni imamu, amejuaje wakati hakuwepo wakati huo? Lakini aliyajibu maswali yote na ishkalati zote, na imamu akathibitisha kwamba yeye ni imamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Imam Al-Jawad amejitoa na vile vile amejenga subra katika nafsi yake na kujikita katika masala ya imani na taqwa, na hiki ni kioo, na kila Muislamu ana haki ya kuwa kioo cha Muislamu mwingine na hata asiyekuwa Muislamu mwingine, ili aweze kuathirika na kuiga na kurudi ama na kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tuwe ni wenye kuendelea kufuatilia vipindi hivi ambavyo kwamba vitakuwa vinakuja kwenu kuhusiana na shahada ya Imam Al-Jawad alayhi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.